Hii ni Azam FC TV. Wiki hii tutaangazia ziara ya mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, nyanda za juu Kusini. Vile vile mada nzuri kuhusiana na masuala ya afya kutoka kwa daktari wa timu Mwanandi Mwankemwa. Tafadhali baki nasi hadi mwisho.
Introducing exclusively to Tanzania, the World Debit and Titanium MasterCards. There's more. NMB, close to you.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wapo ziarani nyanda za juu Kusini kwa ajili ya mechi tatu za kirafiki. Timu ilisafiri kutoka Dar es Salaam siku Alhamis ya tarehe 20 kuelekea mjini Mbeya kwa mchezo dhidi ya Mbeya City ambao ulikuwa ni mchezo maalum kwa timu hiyo kuzindua jezi zao kwa mashabiki na kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika mechi hiyo ambayo ilichezwa Jumamosi ya tarehe 22 na kumalizika kwa sare ama suluhu ya bila kufungana, ulikuwa ni fursa tosha kwa kocha Aristica Cioaba kuwajaribu wachezaji wake. Timu ya Mbeya City iliwapatia cheti maalum uongozi wa Azam FC kama sehemu ya kuonyesha ama kutambua ama kuheshimu uamuzi wa Azam FC kukubali mwaliko wao wa kusafiri kutoka Dar es Salaam hadi Mbeya. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 23, Azam FC ikafunga safari kuelekea Makambako, safari iliyochukua takriban saa 3, na jioni ya siku hiyo hiyo ilifanya mazoezi katika uwanja wa Amani ulioko Makambako. Mechi ya wenyeji Njombe Mji ambayo ilichezwa Makambako Jumatatu ya tarehe 24, kocha Aristica Cioaba alianzisha kikosi kilichosheheni wachezaji wengi vijana waliopandishwa kutokea timu B. Mechi hiyo ilimalizika kwa Azam FC kupoteza magoli 2-0. Tuliongea na kocha Aristica na alizungumza mengi kuhusiana na mechi hizo mbili.
I not wait from the result about if I wait from the result after in the future in the league is not really what I like.
Siangalie matokeo ninayopata kwa sasa, alafu katika ligi yasiwepo. Na kama unavyoona nimetoa nafasi kwa wachezaji vijana, na hii itasaidia kuimarisha kikosi chetu kwa baadaye.
And you see today I give the first half chance from the Olympic, from see what the Olympic player is possible coming in the squad future, for not only from the name.
Hivyo matokeo katika michezo hii mitatu kwangu mimi siatilii maanani. Baada ya ziara hii tutarudi nyumbani Chamazi, na hapa nitakuwa na wachezaji wa Azam wengine 6 ambao walikuwa katika kikosi cha Tanzania Taifa Stars na wengine ambao hawajaripoti kambini.
I not wait from the result in these three games. After I will go back from the Chamazi, I will bring another 6 player from the national team.
Pia kuna wachezaji wawili tunatarajia kuwasajili, na hapo sasa nitaanza kukijenga kikosi.
It's coming another two new player from the team, and after step by step, I concentration for one squad from start the league.
Nimefurahi kuwaona wachezaji 6 wapya. Kwangu mimi ni kujaribu kuwaingiza katika kikosi, na hapa nitaweza kufahamu uchezaji wao, uchezaji wa wachezaji, mchezaji katika nafasi fulani kama anaweza au la, au uwezekano wa kusahihisha mahala fulani ili kufikia lengo.
I like see the new player. You see, I coming with a new player from 5 or 6, and from this I put myself in the game from half game, one opinion about this player is possible help, is not possible help, need more time from accommodation.
Napenda pia kuendelea kupata support ya mashabiki wa Azam.
This is the plan.
Mfano, katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Mbeya City, niliona baadhi ya mashabiki wakiwa wanazungumzia vibaya kuhusu Azam na kukebei kuwa msimu huu Azam haitafanya vizuri katika ligi.
I like for the support from the Azam. You see after the game, from Mbeya City, he come talk and is afraid about Azam. This season is not have the squad, is go down in the league.
Nasema hii si kweli.
It's not true.
Lazima tuelewe kuwa sasa ni wakati wa matayarisho ya ligi.
You need to understand now is pre-season, all the coach, all the staff need have the plan, and this plan you need put Good preparation, a possible good start from the league.
Kila kocha ana malengo yake, na haya malengo na malengo haya ya kocha mwisho wa siku Ni kuanza vizuri katika ligi. Kwa matokeo yetu dhidi ya Njombe Mji ya kufungwa magoli 2-0, nimeona wachezaji wakicheza na nimeona baadhi ya wachezaji wakicheza vizuri hasa katika kipindi cha pili.
Today, I am not only from the result. I am not happy, but I see some player is go inside and they play good in the second part.
Mfano, kabla ya mchezo dhidi ya Njombe asubuhi yake nilikuwa na mazoezi.
Need understand me the morning, today morning I have training from the team. I not wait from the friendly game.
Hii maana yake ni nini? Ni kwamba sisubiri kucheza tu mchezo wa kirafiki.
I have very hard training morning and I will put here today two squad from the play.
Tumeendelea kufanya mazoezi na ndivyo ninavyotaka kueleweka hivyo.
I need the people understand like this.
Timu ya Azam FC imefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake. Kocha wa makipa Idi Abubakari anazungumziaje kuhusiana na mabadiliko haya hasa katika upande wa goalkeeper?
Kwetu hakuna kilichobadilika kwa sababu kwenye mambo ya mpira kuna kubadilika kwa wachezaji kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye position yangu mimi kaondoka goalkeeper ambaye alikuwa namba 1 Aishi Manula, lakini ni vizuri kwa sababu kawapa nafasi watu wengine ambao tuna Metacha Mnata alikuwa goalkeeper namba 1 wa timu ya under 20 ambaye sasa hivi amekuja juu, amepandishwa, anahitaji nafasi ya kucheza na kuonekana. Vile vile tulikuwa na kijana mmoja ambaye tulikuwa naye katika under 20, tulimkuza pale, tukamtoa, tukampeleka Panoni, akaenda kucheza Coast, akaenda kucheza Mbao, tumemrudisha tena Benedict Haule yupo pale, yupo na Mwadini Ali. Nadhani ni kikosi ambacho kwangu mimi kwamba hapa nyuma kumekuwa kumetosheleza, na vile vile nikiangalia hata defense hakuna mtu ambaye alobadilika. Gray Morris yupo, Yakubu yupo. Kwa hiyo kwenye defense naona bado tuko vizuri tu. Matarajio yetu ya Azam kwamba siku za mbele kwamba sisi ni wapambanaji na ni washindani katika ligi hii. Hakuna mtu ambaye anayeweza kubisha kabisa kwamba Azam haileti changamoto katika timu zote za Premier. Tumekuja kuleta utofauti na hatuwezi kusema sasa hivi kwamba labda tuna kitu gani, tuna kitu gani. Wasubiri tu kwamba tutatoka vipi hiyo nani mwanzoni mwa ligi tarehe 27 na watatuona vipi. Huwa mara nyingi watu ongei, lakini tunafanya vitendo na kila mtu anajua kwamba nini kazi yetu na nini tunachokifanya kwenye ligi.
Unamwonaje mlinda mlango aliyekuwa anacheza Mbao sasa hivi yupo Azam?
Magolikipa wengi sana wanahitaji training. Magolikipa wengi sana wanahitaji kufundishwa, magolikipa wengi sana wanahitaji kuvumiliwa na kuangaliwa na makosa gani. Kitu ambacho tunachokosea mpaka sasa hivi tunapata tabu mpaka kwenye national team kupata magolikipa, kwamba walimu wengi sana tunaangalia kwamba magolikipa ambao waliokuwepo tayari tuwaanzishe, ambao hawajakuwa tayari nao wawe tayari, na uwezo huo tunao. Kuna walimu wengi sana ambao wanaweza kuwatoa magolikipa, lakini kubwa zaidi nayo changamoto tunaoipata sisi walimu katika hivi vilabu vingine, ukiondolea klabu ya Azam FC, katika vilabu vingine walimu wa goalkeeping huwa hawapei zile nafasi, facilities zinazotakiwa. Mwalimu anaweza kudai kitu fulani cha kufundishia hivi na hivi. Goalkeeping ni sehemu ya timu. Kama una goalkeeper mzuri, timu yako haiwezi kufanya vizuri, na una ukuta mzuri na huwezi kushinda. Kwa hiyo huyu aliyokuja hapa ni goalkeeper mzuri tu, na toka tulipokuwa tunamfundisha alikuwepo mzuri, na ndio maana tulimtoa huko na tumemuona uzuri wake alioonyesha na tumemrudisha nyumbani. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kuondoka kwa Aishi Manula pengine kuna pengo ambalo unaliona kwa namna fulani ama?
Kuondoka kwa Aishi Manula hakuna pengo Azam FC. Kuondoka kwa Aishi Manula kwamba kaionyesha Azam FC kwamba wanaweza kutengeneza mtu na akaenda sehemu nyingine kufanya kitu fulani. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana kwamba Aishi Manula katoka Azam FC anaenda kucheza Simba Sports Club. Aishi Manula katoka Azam FC anaanza kucheza Yanga, au Aishi Manula katoka Azam FC anaenda kucheza South Africa au nje ya nchi. Kwangu mimi najivunia kwamba tulitengeneza kitu, nilitengeneza kitu sasa kimetoka na nitatengeneza mwingine atatoka.
Vile vile tulizungumza na uongozi wa Azam FC kujua tathmini ya kikosi na ziara hiyo, ambapo meneja wa timu Philip Alando anazungumza zaidi.
Tumekuja huku nyanda za juu kusini, ziara ambayo niseme ni muhimu sana msimu huu kwetu sisi, kwa sababu tutapata kucheza na timu mbili ngeni kwenye ligi afu kwenye viwanja vyao vya nyumbani. Hii itawapa faida fulani makocha kujua kwamba wenzetu viwanja vyao vikoje na wanapokuwa nje ya Chamazi maisha yanakuwaje ya mpira, kwa sababu kocha wetu kwanza ni mgeni, hajaja mikoani kwenye mechi za mikoani, alienda Tanga peke yake msimu uliopita. Kuja huku kwake ni fundisho kubwa, na hata yeye anakiri kwamba ziara hii imempa kitu kigeni sana kwenye maisha yake ya mpira na anajua nini cha kufanya ligi itakapoanza.
Na kuna chochote kingine ambacho mmekiandaa kuelekea kabla ya kuanza kwa michezo ya ligi?
Ndiyo, tunayo mambo mengi ambayo tumeandaa. Kwa mfano tukitoka hapa tunaweza tukawa na kambi nyingine ambayo sitaisema rasmi kwamba itakuwepo wapi, na vile vile pia nipate fursa hii kuwaambia mashabiki wetu kwamba msimu ujao tutakuja na jezi nyingine mpya kabisa ambazo hazifanani hata kimtazamo na jezi ambazo tumekuwa tukizitumia takriban miaka 4 au mitatu iliyopita.
Na tutawatangazia rasmi ni lini jezi hizo zitaanza kutumika ama ni lini jezi hizo zitazinduliwa. Tutafanya kama function fulani ndogo ambayo tutaifanyia Chamazi, na kama tutaalika timu yoyote kucheza nayo basi tutawatangazia watu. Vile vile pia tunaendelea na mechi zetu za kirafiki, hazijaishia hapa kwa sababu mwalimu anatafuta combination ya timu yake. Tutacheza baadhi ya mechi za kirafiki pale Chamazi. Ruvu Shooting ndugu zetu watakuja, tutacheza na Mtibwa Sugar pia wameshatuomba nao watakuja, tutacheza.
Ki management kuna usajili baada ya hapa?
Yeah. Sisi kama unavyojua dirisha la usajili linafungwa tarehe 6 na wachezaji wanaingia na kutoka. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba usajili umekamilika kwa kuwa bado dirisha liko wazi. Basi chochote kinaweza kutokea kwa muda wote ule kutokana na mahitaji ya mwalimu, kwa sababu anazidi kuiona timu yake yeye mwenyewe. Sasa atasema jamani, hapa sasa imetosha, ama tuimarishe tena sehemu nyingine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado hatujamaliza.
Hitaji la mwalimu linaonekana hasa katika maeneo gani?
Kwa takriban 90% zile nafasi ambazo mwalimu alihitaji kuzijaza au kuzifanyia kazi tumeshafanya. Sasa ni juu yake yeye sasa kuangalia kwenye hizi mechi za kirafiki. Je, wale waliokuja wamefit kwenye nafasi zile? Sasa kama kutakuwa bado kuna mapungufu, hizi 10% zilizobaki mwalimu atatuambia ni wapi panapungua ili tuweze kumsaidia kujaza hizo nafasi.
Hii ni Azam FC. Tukirudi tutaangalia mjadala mkubwa wa masuala ya afya ulioibuka wakati wa safari ya kuelekea Iringa.
Introducing exclusively to Tanzania, the World Debit and Titanium MasterCards. There's more. NMB, close to you.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Mara baada ya mchezo wa Njombe Mji, timu imesafiri asubuhi ya tarehe 25 kuelekea Iringa ambako ilitarajiwa kucheza mechi ya mwisho dhidi ya timu ya Lipuli itakayochezwa siku ya Jumatano ya tarehe 26. Wakiwa njiani kwenye basi uliibuka mjadala wa masuala mbalimbali ya afya. Wachezaji na baadhi ya wafanyakazi waliuliza kuhusiana na vyanzo vya maradhi mbalimbali kama kisukari, kansa, magonjwa ya moyo, tezi dume na magonjwa mbalimbali ya maambukizi, magonjwa kama ya zinaa, magonjwa kama ya UTI. Ila leo tutakuletea kuhusiana na umuhimu wa kupima afya na magonjwa ya moyo.
Nilikuwa na swali moja bwana. Sisi wakati tupo Bukoba kwenye mashindano, kuna mchezaji mwenzetu alifariki, yaani alidondoka akafariki, bwana Ismail. Sasa yule inavyoonekana kwamba kwa sababu mpaka leo hatukujua tatizo, wengine wanasema oh, mara alivyoshangilia sijui alifanya fanya hivi kama nyoka hivi, yaani alivyofunga goli akawa anajipinda pinda hivi kama nyoka hivi, na wengine wanasema tatizo la moyo. Sasa hatujaelewa. Kwa hiyo kujipinda pinda hivi inaweza kumsababisha mtu afariki.
Kwa nini dokta, haya matatizo ya moyo ya kuanguka hayo viwanjani inatokea sana kwa Waafrika ambao Waafrika hao naowazungumzia mimi sio kwamba wanaishi tu Afrika tu, hadi ambao wanaishi Ulaya na wengine wamezaliwa Ulaya, kama vile tulimuona yule Prince Mwamba, nani yule Mwamba yule wa timu gani ya Uingereza pale, naye amezaliwa Uingereza kule kule, hajawahi kuishi Afrika, lakini ugonjwa ule umempata. Sawa, ndo kama hao wengine kina Chakite wote na nini. Sababu haswa nini inayofanya kwamba ule ugonjwa unatushambulia sisi tu Afrika?
Napenda kuambia jamani, sasa hivi Ni tatizo kubwa duniani, sio Tanzania tu, hata hizo nchi zilizoendelea. Ni vifo vya ghafla vinavyojitokeza kwenye michezo, tunaita sudden death, eh? Na hivi vinatokana kwa sababu mbili kubwa, eh? Lazima mfahamu kwamba ili uweze kujua mtu amekufa kwa sababu gani, lazima ufanye uchunguzi unaoitwa postmortem. Sasa zimefanywa tafiti, wamechukua watu waliokufa ghafla kwenye michezo. Watu waliokufa kwenye michezo sio wanakufa Afrika tu, hata Ulaya Warusi wanakufa, Wamarekani wanakufa, wanafunzi wa vyuo vikuu wanakufa, wachezaji wa NBA basketball wanakufa. Sawa jamani? Hata watu weupe wanakufa Juma. Tunazo takwimu. Niacheni nijibu swali. Kwa hiyo ukichukua sports ya postmortem, watu waliokufa, ukikuta kwamba watu wenye umri chini ya miaka 33, 35, watu wenye umri chini ya miaka 35, sawa, unakuta moyo wake ndani msuli wa moyo umekuwa mkubwa sana na kuacha nafasi kidogo tu, unaona, ambayo kwa kitaalamu inaitwa hypertrophic cardiomyopathy. Ukikuta watu wenye umri zaidi ya miaka 35 moyo wake unakuwa umekuwa mkubwa kama blade ya mpira na umefubaa, sawa, tunaita dilated cardiomyopathy. Dilated cardiomyopathy. Kwa hiyo yule kijana wa Bukoba bahati mbaya haikufanyika postmortem kwa sababu ya mambo yalijitokeza na imani za kidini. Lakini wenzetu sehemu zingine, hata kuna kijana mwingine alifariki Singida, haikufanyika postmortem vile vile. Ukifanyika hicho kipimo utakuta kwamba mwenye umri chini ya miaka 35 msuli wa moyo unakuwa, sawa, sio kwa mzungu, sio kwa Mwafrika. Na ndio maana sasa hivi kuna msisitizo, na sisi tumefanya zile ECG Chamazi, tungekuta pale kuna mtu yote msuli wake wa moyo umekuwa mkubwa, tungemsimamisha kucheza soka. Ndio maana tulifanya lile zoezi pale, na hata wachezaji wetu katika timu ya taifa na wale waliochelewa kuja, itabidi tuwafanyie ile zoezi, sawa. Ulaya unakuta sio watu wengi wanapata hilo tatizo, kwa sababu Ulaya wanafanya medical examination, sio bagumashi kutia tiki. Kwa hiyo wanaogundua wanawatoa asicheze mchezo, sawa jamani. Na pia vile vile tatizo la kufa ghafla vile vile mabadiliko ya tabia, kwa sababu mishipa ya damu inayosupply misuli ya moyo inaitwa coronary artery, inapata mafuta mafuta mengi. Msije mkasema kwamba watu wanakufa ghafla Afrika tu watu weusi, si kweli. Wenzetu kule wanafanya timu zao au mashule yao wanafanya vipimo vya makini, hawafanyi bagumashi. Matokeo wakigundua mchezaji mtoto ana matatizo hayo, wanamtoa kwenye mchezo, wanamwambia bwana wewe sasa lakini sisi huku tunatia tiki. Sasa hiyo ndio challenge kubwa. Hata rais huyu mpya wa FIFA anajaribu sana kusaidia hizi vyama vyetu vya mpira ili wachezaji wetu wote wawe wanapimwa. Na sasa hivi mashindano makubwa kama AFCON huwezi kucheza bila kufanya kitu kufanya nini, na huwezi kucheza bila kupimwa echo, kuangalia misuli yako ya moyo. Ukifanyia hicho kipimo cha echo kitaweza kukuthibitishia wewe ucheze mpira au usicheze. Kwa hiyo kwa mashindano makubwa katika Afrika tumeweza, lakini kwenye ligi zetu bado. Kwa hiyo msisitizo unaotakiwa kufanyika sasa hivi ni kwamba hii mikataba wanaingia mambo ya mpira kama lazima iwekwe kipengele, mchezaji wa klabu cha Njombe Mji, mchezaji wa klabu cha Mbeya City, wote waweze kufanyiwa vipimo. Tusitegemee timu kubwa kama Azam na Yanga na Simba ambazo zinaweza kufanya vipimo kama vile. Iwe katika ule mkataba wetu wa ligi unatoa nauli, basi kuwepo kuna kipengele cha kupima wachezaji. Gharama ya kupima ECG ni shilingi 15,000, lakini gharama ya kupima echo ni shilingi 50,000. Vilabu vyetu vidogo haviwezi. Swali la kwanza nafikiri nitakuwa nimelijibu. La kwanza tatu nimelijibu. Ile kitendo cha kufanya hivi havihusiani kabisa na kifo chake yule mchezaji. Na lazima mfahamu jamani, na wachezaji mwelewe. Mkumbuke kuna mechi moja pale tulicheza si na Ruvu si na nani pale. Yahaya aliokoa maisha mchezaji mmoja pale. Tulikuwa Azam na Ndanda. Yahaya sio goli. Ni kwamba lazima nyinyi wachezaji muwe na elimu inaitwa CPR, cardio respiratory resuscitation. Cardio maana yake ni moyo, respiratory ni jinsi gani ya kupumua, resuscitation utafanya nini kumsaidia yule mchezaji. Kwa hiyo yule mchezaji alipojigonga, alipoanguka pale uwanjani, akaanza kwa ulimi narudi nyuma, lakini haya kwa sababu ana knowledge ile, sisi tunakimbia uwanjani kujaribu kusaidia, lakini haya alikwisha Kutoa ule ulimi akapata pumzi ule. Unaweza kutoa kwa njia mbili, kutumia nguvu kumfungua mtu kinywa, hata kama kuna peni pale, hata kijiti kwenye uwanja kuna kijiti yote unaweza kuweka akauma meno haya ili hewa iweze kupita.
Kwa hiyo yani hata kwa
Jaribu unavyoweza. Jaribu unavyoweza, yani umweke katika position hiyo moja. Kwa hiyo hiyo kitu lazima wachezaji muwe na elimu hiyo. Sio tena anaanguka mchezaji mwenzako wewe unakimbia. Lazima wewe uliokuwa karibu pale usaidie. Na ukishamwona mchezaji yule umeshaweka hali ya hewa yako nzuri, lazima ukumbuke hizi herufi na sasa hivi. A maana yake ni airway. Lazima uangalie kwamba anapumua vizuri. Mtoto mtafahamu, angalia anapumua vizuri. A, sawa. B, breathing. Unaona kwamba anapumua au hapumui, unamwangalia hapumui. Unatakiwa umpulizie ule, umsaidie kabla hajampa kwenye oxygen, sawa. Na C, unatakiwa uchukue mkono wake mchezaji hapa, uweke hapa. Hebu kila mtu aweke mkono wake hapa, vidole viwili hapa. Unasikia nini? Sasa ukiona kwamba yule mchezaji anafahamu, hewa iko nzuri na anapumua vizuri, lakini hapa hapapigi hapa, nenda hapa kwenye moyo mkandamize. Sawa, ambayo inaitwa cardiac massage. Fanya kwa nguvu sana kwenye moyo, kujaribu kuustua ule moyo. Tulikuwa na mashine yetu Azam tumenunua, lakini bahati mbaya haijarudi mpaka leo. Ile mashine ndio kazi yake ile, kwenda kusaidia kustua moyo. Na sasa hivi mechi zote kubwa za kimataifa hazichezwi uwanja wa Taifa au uwanja wa Kirumba za kimataifa bila kuwa na ile mashine. Kwa hiyo wanaweza kaingia watu na viingilio wamelipa, anapokuja kamisa kutoka nje anauliza defibrillator ipo? Jibu hapana, mkakodi ya Muhimbili. Jibu hapana, mechi hakuna. Sawa jamani? Sisi Azam tulikwenda hatua, tulinunua hiyo mashine. Kwa hiyo yamewatokea wachezaji wengi, naona. Na vile vile lazima ujue magonjwa ya moyo vile vile, yako magonjwa ambayo mtu anazaliwa nayo. Mchezaji kama Nwankwo Kanu, ana tatizo ilikuwa linaitwa Marfan syndrome. Marfan syndrome, watu wenye Marfan syndrome wako namna gani? Wanakuwa ni warefu, wanakuwa warefu. Ukimpima mtu katika kiuno kwenda kwenye mguu mpaka kwenye kichwa, unataka kama hapa ikiwa ni labda sentimita 20, basi urefu hapa kwenye mguu unakuwa sentimita 20. Mtu mwenye Marfan syndrome kutoka hapa kwenye kiuno kwenda juu ni mrefu zaidi ya kwenye miguu. Mtu mwenye Marfan syndrome vidole vyake ni vikubwa sana na haviishii hapa, na akifanya hivi kinalala mpaka mwisho. Na mtu mwenye Marfan syndrome anakuwa na tundu kwenye moyo. Kwa hiyo mchezaji kama Kanu alikuwa na tundu kwenye moyo, alicheza vilabu mbalimbali, lakini ile tundu lilikuwa linaongezeka kidogo kidogo kidogo. Alikuwa anapima mwanzo anaonekana kama yuko mzima, lakini baadaye alipokuja wakati anaingia Azam Barcelona, si timu gani, akagundulika kwa tatizo la AC Milan, akagundulika tatizo la moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwafanyia vipimo wachezaji na kuangalia maumbile yao na kuwapima moyo. Kwa kufanya hivyo tutaweza kusaidia au kupunguza vifo vya wachezaji vinavyotokeza viwanjani.
Tutaendelea na mjadala huu katika kipindi kijacho. Timu inataraji kurejea jijini Dar es Salaam siku ya Alhamis tarehe 27, ambapo itaingia kambini kuungana na wachezaji wengine ambao walikuwa wakitumikia timu ya taifa Taifa Stars pamoja na wale waliokuwa hawajawasili katika kambi ya Azam. Ni hayo tu tuliokuandalia kuhusiana na ziara hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengi na mengineyo.